Nyie, kwani kuna nini?
Sikiza nikwambie. Yaani uko nje kwa hakufai. Naomba mtu akija kutuulizia mwambie hamna mtu yoyote. Umesikia? Mwambie hamna Madina wala Mariamu hayupo ndani. Umeelewa?
Sasa simniambie kuna nini kwanza ndo nini?
Kwani usichokielewa nini? Yaani huyu mtoto kazi yake ni ubishi tu. Wewe ushaambiwa mtu yote akija kugonga mlango hamna kumfungulia. Wewe usichoelewa nini jamani?
Hebu jiongeze basi muda mwingine na wewe.
Mama kijacho. Kumbe tumefika nyumbani, acha tu tucheke. Sio kwa mbio zile. Umenipita mpaka mie mzima.
Ila Mariamu umepanga kuniua. Yaani naona kabisa mwaka huu hii mimba inavyoenda kunieleleza mtoto wa watu.
Ehe. Bora hata umefika mdogo wangu. Vipi huko ulikopita pita? Haujamwona mke wangu kweli?
Ha? Hem, tuachane na hayo. Vipi kuhusu huyo mtu uliomteka?
Halafu hizo habari za mimi mtu kumteka, wewe umezisikia wapi? Na nani amekwambia?
He? Mimi mwanamke wako kaja nyumbani kwangu. Alikuwa anahitaji msaada. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Alafu kakaangu wewe una shida gani? Eh? Unamjali mtu ambaye hata akujali, hana hata thamani na wewe. Eh? Au mwenzetu umelogwa? Mwanamke wako kaja anajiliza kama toto. Eh? Alikuwa anahitaji msaada. Baada ya kukusaidia wewe anamsaidia wewe bwana wake.
Ehe. Alafu ukamjibu vipi?
Nimemjibu ninavyojisikia mwenyewe.
Unajisikia unachokiongea wewe mtoto? Lakini hivi kwa nini mdomo wako ni mchafu sana? Wewe unafahamu hali ya mke wangu kwamba ni mjamzito na hali yake ni mbaya, wa leo wa kesho kwenda kujifungua. Alafu unamjibu jibu tu na kujua mdomo wako deep down ni mchafu. Unanikosea. Nitakupa adhabu za kijeshi wewe. Lakini sawa. Ngoja nikamtafute mwenyewe mke wangu mtaani. Chocho kwa chocho. Maana nikiendelea kuwasubiri watu wa nyumba hii najipoteza tu wakati. Muone sura yake.
He? Kondo unaniacha hapa hapa? Eh.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata.
Nisikilize ndugu yangu. Najua unanihofia sana na una wasiwasi sana na mimi. Lakini nataka nikutoe shaka. Usiwe na wasiwasi wowote. Naomba usogee tuzungumze.
Blaza, naomba niache nipite.
Onyango, mimi nafahamu jinsi gani unaniogopa. Lakini nakuahidi tena hakutakuwa na tatizo lolote lile. Naomba usogee tuzungumze. Eh? Umekimbia? Shukuru Mungu. Yaani shukuru Mungu, maana leo ndio ulikuwa unajaa kwenye 18 yangu. Nitakukamata tu, wala sina haraka na wewe. Maana ni kwangu mwenyewe. Nitakulinda kimya kimya.
Na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa.
Wewe vipi tena mdogo wangu? Mbona huko umejificha kama kawaida yako mwenyewe? Unasema umejipigilia. Sasa sikiliza mdogo wangu. Unamkumbuka yule boya yule Anajiita sijui nani Mwagito sijui. Yule ambaye nilitengeneza zamu. Yaani wiki zamu yeye, wiki zamu mimi. Sasa ile siku natoka tu pale namkuta kama kawaida, yaani kashauzunguka mbuyu. Anachukulia mimi poa. Unanielewa eh? Yaani hajui kama mimi nishapita kote huko. MI6, CIA, ananichukulia poa yani. Alafu kinachonichanganya zaidi, kuna yule mpumbavu mwingine yule anajiita sijui Onyango. Anajiona Onyango fullback wa Simba.
Mchezaji yani. Okay.
Sasa nisikilize mdogo wangu. Ukikutana naye popote, popote utakapokutana naye, maana mimi kanikimbia mitaa katikati hapa. Nimemuita nini naongea naye. Ukikutana naye popote mdogo wangu, yani chupi kilemba tako dela, fanya unavyoweza, muonyeshe kwamba yeye Shinji Kagawa.
Kaka, hiyo imeisha. Na mwenyewe unajua kabisa. Ukiletea maagizo mdogo wako naua, namaliza ni sipindishi, nanyoosha. Na unajua kabisa Lungu kamkabidhi chizi, chizi kamkabidhi Lungu. Yaani watoto wadogo wenyewe wanaelewa mtaani hapa. Kama mdogo wako yule chizi kweli, yani Zungu Chris, Mr. Dastoda K Gagli, vijiwe tu. Si unajua mimi nakimbiza vizuri kakaangu. Yaani hiyo kazi imeisha, yaani hiyo watoto wadogo tu hao.
Umeona mdogo wangu? Sisi tupo wa kiume hao wawili.
Be.
Na ndio maana mimi nakuamini sana. Alafu mdogo wangu uje kunitupa. Uje kunitupa hata siku moja.
Kabisa.
Fanya kama ninachokwambia. Unanielewa eh? Muonyeshe kama mimi ni mwanajeshi, alafu wewe sasa mdogo wake mwanajeshi. Mule mule yani.
Kaka, unajua kabisa. Roho mbaya sio sura, ni roho. Imeisha kakangu. Igili chini.
Vijana tuwe makini.
Imeisha kaka.
Vipi mwenzetu? Tunatiana pressure saizi.
Wacha tu mpenzi wangu. Huko nakotoka nimekutana na majambazi.
Majambazi?
Ndio. Naomba nisaidie kitu kimoja. Maana huko nakotoka nimekutana na majambazi njiani wakiwa wanafanya mishe zao. Baada ya kuona hicho wanachokifanya ndio hivyo wamekuja kunikimbiza. Na hapa sina amani kabisa na kwangu. Siamini kabisa kwenda nyumbani. Kwa nakuomba unipe hifadhi hapa nyumbani kwako.
Uishi tena hapa kwangu. Na mimi wakija kunikamata.
Usiwaze, unanipa hifadhi ya muda mfupi japo siku mbili tatu hizi yani. Nisikizie upepo unaendaje, afu mimi nitafanya taratibu nitasafiri.
Sawa, nakusaidia lakini usikae sana hapa. Mimi sitaki matatizo. Yaani siku tatu tu hapa na kukalisha uondoke.
Sawa mpenzi wangu, usiwaze.
Basi twende ndani.
Vipi? Mbona kama mna wasiwasi sana?
Hamna. Kawaida tu shemeji.
Naona nimeingia hapa lakini kama vile hamkuwa hapa. Sasa mke wangu, kwa nini unanitesa lakini? Nimekuwa kama kichaa. Nazunguka mtaa mzima na kutafuta wewe tu. Au ndo unataka walimwengu waseme kwamba mapenzi hayana komando?
Sawa, sasa mimi nimekufuata mke wangu. Nilikuwa naomba basi twende hata nyumbani. Maana unajua toka jana ulipoondoka mpaka leo mke wangu kweli.
Mume wangu, yani leo nilikuwa nimeamka ni vibaya, ninajisikia vibaya sana, ni kama vile siko sawa, si unajua hali yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba babangu uende nyumbani, mimi kesho mapema tu nitakuja. Si ndio dada?
Abaki tu maana sinajua tena najisikia sikia vibaya.
Basi sawa, maana mimi najua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kikubwa dadako namwamini sana na sidhani kama kuna lolote baya ambalo litatokea. Sasa shemeji yangu, basi usiache kumwangalia mke wangu. Ukiona kidogo labda hali ya hewa imechafuka, msikilize. Kama kutakuna lolote, jaribu kunjulisha kwa wakati. Maana si unajua nampenda sana mke wangu, nampenda mno.
Sawa.
Sasa sitaki kuacha hivi hivi. Ngoja kidogo niangalie hapa kama na kiakiba kidogo. Chukua shilingi 20,000.
Asante sana shemeji, asante.
Ba, usijali, unasikia? Unajua kutoa ni moyo eh? Na sio kitu kingine chochote. Mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Kuwa makini. Shemeji, naomba niwaache.
Haya, karibu shemeji.
Hamna shida. Aya, mke wangu.
Hivyo dada, mbona una ibilisi na hela wewe? Eh? Yaani umeamua mpigie kabisa na magoti. Kwa hiyo shilingi 20,000 kweli?
Sasa ulikuwa hutaki vitu kama hivi, kuna mtu anayekataa shoga yangu. Sasa hapa leo mwendo wa kuyo kuyo. Wewe uende pale kwa mama Dodo ukachukua kuku wa kienyeji leo tujisosomole.
Yaani mimi naona kabisa unavyokuja kuniuza kwa tamaa ya hela wewe.
Hey, akuuze mara ngapi? Aisha kuuza ndio maana kakuozesha na bwana mwingine.
Hivi naona huwezi kuacha maongezi yakaisha kwa amani eh? Eh?
Alafu wewe na kuona sasa hivi unakuja hivi unatatalika kama bisi, unakamdomo. Hebu njoo kwanza kidogo nikunyonde. Sogea hapa.
Sasa mimi nisogee kufanya nini tena?
Sogea. Fisadi we. Unakimbia nini? Muone ndio maana mtoto mdogo sura amekukomaya ubwaduka mbilimbi. Vitako kama ndimu ya unga, mshenzi we. Sasa hapa naenda kununua ule jogoo wangu nakaa chini na mla, wao watakaa hivyo hivyo.